Sikia mbiu Yesu. Sikizeni enyi mataifa, Mungu wetu ni mmoja pekee. Aliumba ulimwengu na vilivyomo kwa jinsi ya ajabu. Sayansi yake haina kifani, kweli Mungu ni mkuu. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa kupewa sifa kama Mungu. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa kupewa sifa kama Mungu. Wanasayansi na wasomi wengi wanakana uwepo wake Mungu, wakidai ulimwengu uliibuka kwa nguvu za asili. Falsafa hizo ni upotovu kutoka kwake Shetani. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa kupewa sifa kama Mungu. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa kupewa sifa kama Mungu. Inua macho utazame anga, kisha tazama viumbe majini, wanyama mwituni na ndege wa angani, vyote ni vya ajabu. Usanifu wake ni ushuhuda wa uwepo wa Muumbaji. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa kupewa sifa kama Mungu. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa kupewa sifa kama Mungu. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Hakuna mwingine duniani kote wala mbinguni wa Wa kupewa sifa kama Mungu.
Jioni ya leo tunaangalia somo lenye kichwa kinachosema, je, Mungu anaweza kuzidiwa? Je, Mungu anaweza kuzidiwa? Hebu sikia kidogo. Ni rahisi sana kusema nitamwamini Mungu katika hali zote. Ni rahisi kusema, lakini ni kitu kingine kutekeleza. Ni rahisi sana. Yaani hapa sasa hivi kila mmoja aliyeko hapa ni Kristo safi sana, lakini subiria mambo yatokee ndipo utaelewa. Wanasema hadithi moja inasimuliwa, nadhani ilitokea katika hizi nchi za Afrika ya Mashariki, nchi mojawapo majirani zetu ambao walikuja kutuunga katika jumuiya baadaye. Wanasema kwamba ilitokea siku moja watu walikuwa kwenye ibada, wakaingia vijana wanajeshi watatu kama sio wanne. Wanasema walipofika mle ndani, wale vijana wakatoa amri ya kwamba mtu yeyote ambaye ataendelea kubaki mle ndani akiendelea na ibada watampiga risasi. Na wakatishia kidogo, inavyosemekana ile hadithi inasema wakatishia kidogo kwa kupiga kidogo risasi, na watu wakaanza kutoka mmoja mmoja. Sasa hadithi hii inasema waliobaki katika ibada siku ile ilikuwa ni mchungaji na wazee wapatao kama watano. Sina maana ya wazee wa kanisa, na maana wazee kwa umri. Hao ndio waliobaki. Sasa wanasema kwamba huyu kijana ambaye ni mwanajeshi na alikuwa muumini wa kanisa hilo, akamwambia mchungaji, endelea kuhubiri sasa, hawa ndio waumini sahihi. Sasa sikuunga mkono sana hili zoezi mimi binafsi kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa, kanisani hatuhubiri watu waliokamilika. Hii ni karakana ambayo watu wamekuja kuundwa upya. Haleluya. Lakini cha pili, siwezi kuamini kwamba wale watu waliobaki ndio waaminifu, na sababu zifuatazo. Sikiliza takwimu inasema aliyobaki ni mchungaji na mzee. Kuna uwezekano kabisa mchungaji aliamua kubaki ili kulinda cheo, kwamba sasa aibu hii na mimi nionekane nimefanya nini? Nimekimbia, na mimi ndio nilikuwa nawakazania kwamba jipeni moyo hadi kufa nanyi mtapata taji ya uzima. Lakini hao wengine ambao wanaonekana kubaki pale ambao ni wazee, hao wazee mi bado nina mashaka. Huenda tu hao wazee waliamua kwamba wabaki kwa sababu ya umri, kwamba sasa hata kama ni kifa miaka 90 na kitu hii nimkane Mungu mwishoni mwishoni namna hii, hapana, sielewi. Lakini sikia, wakati changamoto zinapotokea ndipo uhalisia wa tabia zetu unafunuliwa. Wakati tukiwa tuna amani kama kawaida, hatuwezi kujua ni jinsi gani tulivyo. Mojawapo ya faida ya changamoto katika mahusiano ni kwamba mahusiano yanapoingia kwenye changamoto, ile hali halisi ya watu inaanza kufunuka na kufahamika jinsi walivyo. Hebu fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi. Tulisomewa Zaburi ngapi saa ile? Ilikuwa Zaburi ngapi? 78 mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Sasa naamini kuna maiki nyingine. Sasa yule mtu ambaye ana maiki nyingine anisaidie haraka nipate msomaji mzuri ambaye anaweza kanisomea kuanzia fungu la 5. Msomaji wa kwanza kwa Kiswahili cha zamani.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo.
Rudia tena.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo.
Ndio.
Na sheria aliiweka katika Israeli. Aliyowaamuru baba zetu.
Ndio.
Wawajulishe wana wao.
Naam.
Ili kizazi kingine wawe na habari. Ndio hao wana watakaozaliwa. Wasimame na kuwaambia wana wao.
Ndio.
Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
Haya, nenda kwenye Kiswahili cha kisasa sasa. Twende.
Sikieni mafundisho yangu enyi watu wangu.
Hiyo ndio nataka hiyo. Umesikia vizuri eh? Sikieni mafundisho yangu enyi Watu wangu ninyi hapo.
Watu wangu, yategeeni sikio maneno ya kinywa changu.
Tega sikio ninapoongea, maana kuna kitu cha maana kinashuka hapo.
Nitasema nanyi kwa mafumbo,
Nitatumia mafumbo kwenye kuongea.
nitasema mambo yaliyofichika tangu kale
Kuna siri nawapatia, lakini zilikuwepo tangu lini jamani?
kale,
Tangu kale.
mambo tuliyoyasikia na kuyajua,
Mambo tuliyosikia na kuyajua,
mambo ambayo wazee wetu walitusimulia.
hayo mambo tumesimuliwa na wazee wetu sisi.
Hatutawaficha watoto wetu,
Hatutaficha watoto wetu.
ila tutakisimulia kizazi kijacho matendo matukufu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake.
Tutawasimulia matendo matukufu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake.
Tutawaambia maajabu yake aliyotenda.
Uko mstari wa ngapi hapo?
Mstari wa 4.
Endelea.
Aliwapa wazawa wa Yakobo masharti,
Ndio nilikuwa nataka hiyo. Aliwapa wazao wa Yakobo masharti, ndio.
aliweka sheria katika Israeli,
Akaweka sheria katika Israeli,
ambayo aliwaamuru wazee wetu wawafundishe watoto wao,
wawafundishi watoto wao.
ili watu wa kizazi kijacho, watoto watakaozaliwa baadaye wazijue, nao pia wawajulishe watoto wao, ili wamwekee Mungu tumaini lao.
Ndio wazijue. Nenda 7. Stop. Ili wamwekee Mungu kitu gani?
Tumaini lao.
Baada ya kujua hayo matendo makuu ya Bwana, unaposimulia Mungu alifanya hivi, Mungu alifanya hivi, anasema lengo ni ili watoto wako na watoto wa watoto wako wanapoelewa hayo mambo, tumaini lao lihamishwe kwa vitu vingine, lipelekwe kwa Mungu, likae hapo. Kwa nini tunawasimulia? Mchungaji achia tu hapo. Ni kwa sababu kuna wakati katika maisha unapambana katika maisha, unaona kama vile Mungu anazidiwa. Hutanielewa hadi siku utakapoomba usiku na unaenda kulala alafu bado unachanjwa. Hutaelewa hadi siku ambayo usiku umeomba, Mungu uwatume malaika zako watulinde, alafu kesho asubuhi unaamka TV imeenda. Unaanza kujiuliza, hivi Mungu yuko wapi? Kijana mmoja alimchukia Mungu kabisa kabisa kabisa, akaacha na kusali, akasema sitaki kusali mimi kabisa, sitaki. Tatizo liko wapi? Anasema Mungu gani ambaye hasikii maombi yangu? Nikamwambia uliomba nini? Anasema niliomba sana, nikaomba, nikaomba, nikamlilia Mungu kabisa kabisa. Nikamwambia Mungu ingilia kati, baba yangu asife. Anasema lakini bado baba akafa. Alafu unaniambia kwamba mimi nije nimwabudu Mungu. Mungu namwabudu kwa sababu gani? Tena siku ambapo ameletwa kwangu wakati niko Tegeta pale ofisini, amekuja na ana hasira, ameletwa na wajomba zake wanamkazania twende, anasema sitaki kabisa. Mwisho kabisa akasema basi naenda tu ili kuwaridhisha. Tukakutana pamoja mimi na yeye, tukawa tunaongea, nikamwambia ninakuunga mkono kabisa, achana na huyu Mungu aliyesababisha baba akafa na ulitaka asife, achana naye kabisa. Kanambia wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Wewe umeniunga mkono? Nikamwambia nimekuunga mkono. Sema anko, anambia mjomba wake sasa, sema anko, umesikia? Hata pastor amesema. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, ninakuunga mkono, usiingie dini kinafiki. Kama Mungu hujashawishiwa na yeye, achana naye. Ni ngumu ninavyokuambia hivi, unaweza ukaona kama vile nimekuwa mpagani, lakini na mimi hata nakushauri hivyo, usiingie kwa Mungu ambaye hajakushawishi. Utakuwa mnafiki. Kwa lugha rahisi, ukiona nimeamua kumtumikia hivi mimi, amenishawishi. Ila we kama hujashawishika, usijiingize huku kinafiki. Kuna saa huyu Mungu, kuna saa ni complicated. Kuna saa anafanya vitu mpaka unaona unazungukwa hivi, uelewi kinachoendelea.
Usione akina Shadrach, Meshach na Abednego, wale jamaa ni vyuma vya pua. Ukisikia statement yao wanapoongea na mfalme, ndipo utaelewa kwamba wanamuelewa huyu Mungu ni complicated. Tatizo ni kwamba kuna saa unajaribu kumtetea, usimtetee, muache ajitetee mwenyewe. Ni complicated. Sikia wanaposema jamaa, wanasema tunamuelewa, anaweza katuokoa, ila tunamjua anaweza situokoe. Yaani alivyo hatabiriki. Mungu atusaidie sana. Shida ni kwamba binadamu kuna mahali tunajiona kana kwamba tuna majibu ya maisha. Kila swali tuna majibu yake. Sio kweli. Kuna vitu hatuna majibu yake kabisa. Kuna vitu hata pasta ukimbana hivi ukamwambia mchungaji, naomba unipe jawabu katika swali hili la kiroho, hata kujibu, hata yeye hana majibu. Mfano ni hii, niambie inakuwaje Mungu mmoja anakuwa na nafsi tatu? Nijibu. Zinakaaje kwake? Taishia kutupatia mfano wa yai. Ni kama yai na kile cheupe na njano, alafu na hili cover la juu. Si ndio tunasemaga hivyo? Wala huo mfano hauingii kabisa, kwa sababu unapokuja kwenye Utatu Mtakatifu unamuona kila nafsi ina operate fully. Sasa tuje basi kwenye yai, uniambie kwamba unaweza ukala ganda na ukatosheka kabisa kwamba umekula. Haiwezekani. Huwezi kumlinganisha Mungu na mfano wa yai katika hili, kwa sababu shida ni kwamba watu wengine ukitofautiana na mwenzako katika mtazamo wa kimadhehebu na dini, hata kama ana kitu kizuri hutaki kukitambua kwamba ana kitu kizuri. Ngoja nikwambie, katika fundisho la utatu ambao wana statement sahihi ni Roman Catholic peke yao. Wao wanasema hivi, ni fumbo la imani. Sasa ukiambia fumbo la imani utamuuliza swali zaidi ya hapo. Hai, na kwako anakuambia hili ni fumbo la imani bwana. Kuna vitu hatuna majibu kabisa. Na Ayubu alijidai anamjua Mungu, akakuta matukio magumu kwenye maisha yake na amekosa majibu kabisa. Wenzake wanamwambia una dhambi, anajibu anasema sikula kitu cha maskini hata kimoja, zaidi sana nilipoona wana shida niliwasaidia. Ninalipwaje mabaya ili hali nilitenda mema? Hutanielewa hadi umsomeshe mtoto wa mdogo wako mpaka chuo kikuu, alafu baadaye akuite mchawi. Ndipo utaanza kusema hivi, nimemfanyia yote haya, mwisho anamalizia kuniita mchawi. Ayubu anasema sina majibu kabisa. Mwishoni Mungu anajitokeza kwa Ayubu anasema sasa ujifunge kiume tujadiliane, maana nataka nikuambie. Anasema haya tuongee. Anasema namba 1, unaweza kumvua mamba kwa ndoano? Ayubu anasema haiwezekani. Anasema haya, namba 2, niambie kama wewe wajua, wakati ninaunda hii dunia misingi yake naiweka, nani alinishikia kamba? Anasema mzee, hapo sijaelewa vizuri. Anasema jibu na hili tena, wakati naweka misingi yake nilisimama wapi? Usimuone mwishoni Ayubu anamalizia anasema nilikuwa nasikia habari zako, ila awamu hii nimekuona kwa macho. Nilipokuona, anasema nikajichukia na mimi ninatubu katika mavumbi. Kuna saa unamuona Mungu kama anazidiwa hivi, ni staili yake ya upiganaji. Hebu nikwambie hili pia ulisikie. Zamani wakati wana wa Israeli na mataifa mengine wanashambuliana, ukiangalia vizuri sana zile vita zao zote, sio vita kati ya taifa na taifa, ni vita kati ya Mungu na Mungu. Unaweza ukaona kama vile wanapigana Israeli na Wafilisti, Israeli na Wamidian. Mgogoro sio hivyo. Ni kwamba zama zile taifa linaloshindwa Mungu wake ndiye ameshindwa. Sijui kama unanielewa hapo. Ndio maana unakuta Musa anagoma kwenda kuwatoa Misri. Anamwambia, niambie kwanza wewe ni nani ambaye miungu ya Kimisri imekuzidi? Anasema ni Mungu wa Ibrahimu. Anasema siwezi kwenda. Kama miungu ya Kimisri imekuzidi kiasi hiki, umeshindwa kukomboa watoto wako, mimi niende niwaambieje? Miujiza yote inafanyika, Musa anagoma, lakini alishawishika kwa neno moja tu. Nenda ukaambie mimi niko ambaye niko. I will be who I will be. Sitabiriki. I am complicated. Kwamba kuna saa nitakuacha kabisa Upigwe kabisa hivi ukafikiri nimekuacha, kumbe ni njia yangu ya kuwavuta adui zako ili niwashughulikie vizuri. Haleluya, haleluya. Ndio maana mtu akisema nimeamua kumfuata Yesu njia yote, namwambia unamuelewa vizuri, hatabiriki huyu. Nenda kamuulize Kefa, atakwambia. Kefa amejipanga kabisa, ufalme unaanzishwa, anapata utawala, wamepeana na vyeo, waziri wa ulinzi ni Kefa, anashughulika hapo, wizara ya fedha yuko Mathayo. Wako vizuri kabisa, wamejiweka sawa sawa. Wanaokuwa karibu kumshauri mzee wana wa Zebedayo, si mnakumbuka eh? Mmoja mkono wa kulia. Alafu anashangaa siku moja ndume inakamatwa, yule aliyefanya miujiza, yule ambaye ameponya wagonjwa, leo wanamshangaa anafungwa mikono. Mikono ile ile ambayo ilikuwa inagusa wenye ukoma wanapona, leo inafungwa na ametulia kimya. Petro akasema siwezi kuvumilia, hawanielewi kwamba sio kwamba nimekuja tu kuhubiri injili namna hii. Nilikuwa mwanajeshi wa zamani, jina langu la asili lilikuwa ni Simoni. Kwa ubabe wangu walinibadilisha wakaniita Petro, yani jiwe. Maana ngumi moja ikikupata ni sawa na umepigwa jiwe. Sasa ngoja niwaonyeshe advertisement. Akatoa upanga wake, alafu anamshangaa Yesu anamwambia Kefa, rudisha upanga wako katika ala. Kwa lugha rahisi, usidhani sina nguvu ya kufanya miujiza. Ili ujue ninaweza, ila nimeacha na kuonyesha hili. Anashuka chini, anaokota sikio, anarudisha linaganda. Kwamba kama nimeweza kugandisha sikio, je, ninashindwa kujiachia hao watu wote wakaanguka hapa na wakaniacha? Sasa ilitokea siku moja ngumu kabisa katika Israeli, wakati wa utawala wa kuhani anaitwa Eli, yuko na watoto wake wengine wanatawala. Eli alikuwa ni chukizo kwa Mungu sana kwa matendo yake aliyofanya, ambayo watoto wake walikuwa wanafanya uharamia katika hekalu, lakini Eli alishindwa kuwakemea na wakafanya vitu vya ajabu sana. Mungu akamuita Samueli, mnakumbuka vizuri eh? Akamuita Samueli ili aje ashike madaraka, maana huu ukoo anataka kuufuta katika utawala wake, maana hawafuati jinsi Mungu anavyotaka. Baadhi ya nyaraka zinasema kwamba wakati sadaka hata haijaiva vizuri, wale jamaa walikuwa wanachukua uma na kuichukua ikiwa ya moto vile vile na kuweka mdomoni, kana kwamba wanasema kwamba tumechelewa. Ndio maana anasema hivi, wewe unayelalamika kwamba kanisa nikitoa zaka na sadaka wanakula mashemasi, wanaiba wahazini, kwa hiyo sitaki kutoa, nisikilize, wajibu wako ni kutoa zaka. Habari ya anayekula anahusika mwenye zaka, sio wewe. Haleluya. Acha Mungu mwenyewe ashughulike jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Mungu anasema nitafanya kitu cha ajabu hapa. Saa ikafika, vita ikaanza kupigwa sasa. Wafilisti wanaanza kushambulia Waisraeli. Vita imekuwa ni kubwa kabisa. Biblia inasema kwamba walikufa Waisraeli wengi sana. Fungua usikie Kiswahili cha kisasa kinavyosema. Naomba mrudishie mchungaji Mike pale kama itawezekana ili aweze kusoma. Asante sana. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4. Ukifika hapo sema amina. Samueli wa kwanza sura ya 4. Haya, mchungaji tusomee kuanzia fungu lile la kwanza mpaka nitakapokuambia basi.
Wakati huo Wafilisti walikutana pamoja,
Wakakutana pamoja Wafilisti, ndio.
wapigane na Waisraeli.
Wakakutana ili wapigane na Waisraeli.
Waisraeli walipiga kambi yao huko Ebenezeri.
Hebu stop kidogo hapo mchungaji. Sikiliza, Waisraeli wakapiga kambi eneo linaitwaje? Ebeneza. Maana yake ni nini? Hata sasa yani unakiri mpaka mafungu ya Zaburi, unakariri mpaka Zaburi 35, lakini bado wachawi wanaingia nyumbani kwako. Unatoa zaka vizuri kwa uaminifu kabisa, lakini bado chuma ulete anapunguza. Mwisho unasema hivi si ndivyo tulivyofundishwa? Tatizo liko wapi hasa? Endelea kidogo. Wao wako Ebeneza, hata Bwana amenisaidia, hata Bwana yuko hapa. Endelea tena. Ikawaje sasa?
Na Wafilisti wakapiga kambi yao huko Afeki.
Wao wako Afeki, eneo lao la miungu yao, ndio.
Wafilisti waliwashambulia Waisraeli,
Wakawashambulia Waisraeli,
na baada ya mapigano makali
na baada ya mapigano makali
Waisraeli walishindwa.
Waisraeli walishindwa.
Waisraeli 4,000 waliuawa kwenye uwanja wa mapambano.
4,000 Wakauawa kwenye uwanja wa mapambano. Funga Biblia yako sasa, sikiliza. Watu 4,000 wakauawa. Sasa sikia, wakati wamekufa watu 4,000, kuna mtu mmoja akaleta wazo, akasema mnataka tuwashinde Wafilisti? Sema ndio tunataka. Nendeni mpaka kule nyumbani mkachukue sanduku la Mungu wa Israeli lije mpaka hapa, maana wao waliamini Mungu wa Israeli Yahwe anaishi kwenye sanduku. Na hata mataifa ambayo yanazunguka aliamini kwamba anaishi kwenye sanduku. Na kweli akachukuliwa Yahwe kwa imani yao. Ukiangalia mwandishi anasema sanduku la Mungu aketie. Yaani wanaamini ndipo anapokaa hapo. Na imani yao usije ukaikosoa kabisa kabisa, kwa sababu zifuatazo. Kwenye hili sanduku huwezi kuingia mtu wa kawaida. Unaingia mtu wa ukoo wa Lawi, tena kuhani mkuu. Uingii hivi hivi, wanakuangalia ni Walawi ndio. Pamoja na kwamba ni Walawi, lakini tuangalie tena, unatokea ukoo wa Haruni. Na ukiingia pale umejitakasa, uko safi kabisa. Na unaingia ukiwa umefunga njuga katika miguu yako, na umeungama dhambi zako na za taifa, na umefungwa kamba katika mguu wako. Unapoingia mle ndani wakati unaendesha ibada, unatakiwa upige njuga namna hii ili walioko nje wasikie yuko hai, Mungu hajamuua. Maana ukifika hivi hivi Yahwe anakumaliza hapo hapo. Kama una kadhambi kamoja ulikasahau tu, huwezi kusema hey, Mungu nilikasahau, unaondoka hapo hapo. Ndio sababu Zekaria alipokutana na malaika siku ile akatetemeka, akasema au kuna kitu nilisahau, amekuja kuniua. Gabrieli akamwambia usiogope, nimekuletea habari. Si sanduku la mchezo. Na wakati huo ukiwa mle ndani, wakati ibada inaendelea, ikitokea nasikia ile njuga imenyamaza kabisa, ndipo wanavuta ile kamba tena, wakiwa wamegeukia huko, hawageukii kule, wanageukia huko, wanavuta. Kwa nini? Wakati maiti inapotoka kuna uwezekano ikanyanyua pazia ukaona mle ndani, na ukiona na wewe unaondoka. Ndio maana waliposikia linakuja kwenye vita, nisikilize, wanawaza kama ukichungulia tu unaondoka. Wafilisti leo wanakwisha, leo wanakwisha. Biblia inasema kambi ilipopokea lile sanduku, palipigwa vifijo na kushangilia katika kambi. Wafilisti wakasikia wakasema, Mungu wao, tena wasema miungu yao imekuja. Wakakumbushia wenyewe, wanasema hii sio miungu ambayo ilipiga wa Misri kwa mapigo, tena ikagawanya bahari ya Shamu. Wanasema ole wetu sisi, nani atatuokoa na miungu hii? Lakini wakajipa moyo wakasema, sasa enyi Wafilisti, tendeni kiume, maana msipoangalia mtakuwa watumwa wa hawa jamaa. Piganeni ili wao waendelee kuwa watumwa wetu. Watu wakakazana wakapiga, Israeli akazidiwa, akafa Hofni na Finehasi, wale ambao ni watoto wa kuhani Eli. Na wakati wamekufa, sanduku likachukuliwa. Unajiuliza maswali, hawa Wafilisti mapagani, maabudu sanamu, wamewezaje kulichukua sanduku la Bwana na hawafi? Ndio maana nakwambia kuna saa unaweza ukafikiri Mungu anataka kusaidiwa hivi. Kuna saa unaweza ukafikiri kama vile Mungu amezidiwa hivi. Hebu sikiliza. Mzee Eli amekaa kule nyumbani kwake. Eli alikuwa ni mnene, ana miaka 90 na kitu huko, sijui ni 98 nadhani, kwenye 98 huko au 93, sikumbuki vizuri. Yuko hapo ametulia. Biblia inasema akaja mtu mmoja ameshika vumbi, alafu nguo zimeraruka, akamwambia mzee Eli, vita imeenda vibaya, watu wamekufa. Wala haikumtisha sana. Akaambiwa watoto wako wamekufa. Mzee Eli hakutishika sana alipoambiwa na sanduku la Bwana limechukuliwa. Biblia inasema mwanaume akaanguka chini, akaiangukia shingo, na alikuwa ni mnene, akafa hapo hapo. Haikuishia hapo. Unajua kuna wataalamu wa kupeleka habari mbaya, nzuri hawapeleki, wao ni mbaya. Wakaenda kwa mkewe na Hofni, kama sio wa Finehasi, alikuwa mjamzito karibu kujifungua. Akaambiwa sasa baba mkwe ameondoka, mume amekufa, Na sanduku limechukuliwa. Biblia inasema hapo hapo akapata mshtuko, akajifungua hapo hapo. Na wakati ule anajifungua anakaribia kukata roho, wakamwambia wakunga, jipe moyo maana una mtoto wa kiume. Hata hakumwangalia vizuri, akafa. Akaitwa jina gani? Ikabod. Familia inapukutika hivyo, lakini Biblia inasema sanduku la Mungu likachukuliwa, wakaliingiza kwenye nyumba ya Mungu anaitwa Dagon. Kwa nini wapeleke kwa Dagon? Kwao ilikuwa ni ishara Dagon amemshinda Yahwe. Kwa hiyo tunamchukua mateka Yahwe tukamfungie ndani kwa Dagon. Yahwe akaingizwa kwa Dagon. Sikia ulieko hapa. Kuna wakati unamuomba Mungu na hakujibu kama unavyotaka. Staili yake ya upiganaji huwezi kuielewa. Dagoni alikuwa yukoje kwanza? Dagoni alikuwa ni Mungu ambaye ana umbo kama binadamu, lakini huku ni samaki, na kuna kasamaki kamewekwa hivi kameshuka mpaka chini kabisa, lakini kichwani ana kichwa cha samaki na kule juu imefunguka namna hii. Ishara hii ya kofia inatumika hadi leo kwa baadhi ya makanisa. Ni Mungu ambaye alikuwa anaheshimika sana. Yeye alikuwa analeta mazao na mvua. Kwa hiyo wakasema leo ametusaidia, vita hii tumeshinda. Walipomuweka mle ndani Mungu Yahwe kwa mujibu wa imani yao, Biblia inasema usiku wake mambo yalikuwa kama vile yako sawa. Kuja asubuhi wakakuta Dagoni ameanguka. Miungu inapigana. Tungekuwa na CCTV kamera tumeitega, tungeangalia hiyo purukushani humo ndani ilikuwa kuaje. Unasikia tu niache niache. Mpaka mnajiuliza hivi kuna nini humo ndani? Vurugu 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 kwenye mji wa Ashdodi hapo. Wametulia hapo kabisa. Biblia inasema wakamshika tena Dagon, Mungu samaki mtu, wakamnyanyua wakamweka vizuri, wakaondoka. Kuja asubuhi, isikilize vizuri hapa. Wewe niangalie hivi uniache. Mimi siangaliagi movie sijui za nani, sijui akamuoa huyo, za mapenzi, siangalii zile, zimejaa uongo mwingi sana. Nilikuwa napenda sana action zenye masniper, watu ambao wanatumia akili nyingi sana. Sio hizi mnatudanganya eti mtu anapanda juu na mawingu tu pu za Kihindi. Sniper, uone jinsi watu wanavyotumia ubongo vizuri. Asubuhi watu wa Ashdodi wanakuja kuchungulia, wanakuta Dagoni amepiga sio magoti na ingekuwa magoti, yani amelala kifudifudi mbele ya sanduku la Mungu wa Israeli anaitwa Yahwe, alafu na vitanga vya mikono vimekatika, wakaviokota. Biblia inasema tangu wakati huo wanapoingia kwenye hekalu la Dagoni hawakanyagi kizingiti, wanavuka, maana wanaogopa kama vile watamkanyaga Mungu wao. Yaani Dagoni alishughulikiwa huo usiku wa pili mpaka akasarenda, akapiga magoti, sema ninakuabudu hata wewe Yahwe Mungu wa Israeli, nimekubali. Mungu akaanza kuwatandika sasa kwa majipu, wanapigwa majipu, wanapigwa majipu, wanatandikwa. Hebu nisikilize ulioko hapa. Kuna watu wamekaa vikao dhidi yako kazini kwako, wakakutengenezea majungu na wakaamua kabisa watafanya kila unachofanya ili utumbuliwe, ili utolewe kazini. Wamechafua jina lako. Wewe ni mtu wa maombi, ndio unafunga na kuomba, unasoma Biblia vizuri, ulitarajia Mungu angekupigania, na ameachia mpaka umemalizwa kabisa na huwezi kujitetea. Nisikilize, funga mdomo wako. Mungu Dagon atakuja kupiga magoti kwa Yahwe, na vitanga vikiwa vimevunjika kabisa namna hii. Shida ni kwamba kibinadamu tunataka kila unapoomba upate majibu hapo hapo.
Staili ya Mungu ya kupambana haifanani. Ana mfumo wake wa kupigana. Haleluya. Niliwaambia hivi, Yesu kupelekwa Misri akiwa mtoto sio woga, ni strategy. Ni mkakati. Mungu sio mwoga. Akaamua aende Misri kwanza mpaka huyu afe. Sio kitu cha kawaida hicho. Nisikilize kidogo hii kusaidie kiroho. Usianze kukata tamaa mpaka unachoka kiasi hiki. Mungu hataki kusaidiwa. Yeye mwenyewe anapambana mwenyewe kwa staili zake. Na kuna saa akikwambia staili zake hutamuelewa. Kuna sentensi moja nimeipenda hapa kwenye sura ya 5, sura ya 5 fungu lile la 6. Kama unaweza ukasoma mchungaji, hebu isome.
Inasema Mwenyezi Mungu aliwaadhibu vikali na kuwatisha watu wa Ashdodi.
ndio.
Aliwaadhibu hata na majirani zao kwa kuwaletea ugonjwa wa majipu.
Wewe unaleta mchezo hapo. Kuna vitu viwili hapo nataka uvipate. Aliwaadhibu vikali kwa kuwatishia, alafu na majipu. Usije ukachanganya. Umewahi kuona watu wanakimbia ovyo kama vichaa tu barabarani? Unashangaa tu, huyu mbona vipi sasa? Naogopa. Unaogopa sasa hata mimi sielewi. Huku wana majipu, wana majipu kila mahali, wanahangaika, mambo yamevurugika kabisa kabisa. Anasema akawaadhibu vikali. Hebu endelea kidogo mchungaji hapo. Endelea kidogo usikie.
Wakazi wa Ashdodi walipoyaona mambo yaliyowapata.
Mmesikia wakazi wa wapi?
Wa Ashdodi.
Wa Ashdodi walipoona hayo mambo,
Wakasema, Mungu wa Israeli anatuadhibu vikali sisi pamoja na Mungu wetu Dagon.
Wakasemaje? Hivi mnaelewa hiyo sentensi kabisa? Anasema huyu Mungu wa Israeli adhabu anayotupatia tunachapwa sisi mpaka Mungu wetu. Hutaelewa hadi ukute mtu ameingia nyumbani kwa mtu anamchapa baba na watoto. Wote wanakula fimbo pie pie pie. Baba ndiye mnajua ndio ujasiri, unakuta anaambia mzee nawe kamata chini, anakula za kwake. Mzee watu wananyanyuka hapo naye amekula fimbo zake za kutosha, unaambia watoto na je fuateni. Watu wanasema tumekubali, maana adhabu tunayoipata ni sisi na miungu yetu. Sasa wanaamuaje? Endelea. Kuna kitu wakaamua hapo sasa.
Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu haliwezi kukaa kwetu.
Hapa kwetu halikai, litoeni. Haleluya. Liondoeni. Lipelekwe wapi?
Walituma wajumbe na kuwakusanya wakuu wote wa Wafilisti na kuwauliza, Je, tutafanya nini na sanduku hili la Mungu wa Israeli?
Ndio. Ndio.
Wakuu wao wakajibu, Sanduku hilo la Mungu wa Israeli lipelekwe Gathi.
Wakajibuje? Wanahamisha mji. Naomba unitazame. Gathi mnapakumbuka? Jamani, simjibu ndio au hapana? Wengine hapana. Ndiko anatokea yule jamaa, yule Tolu. Huu ni mji ulikuwa unamilikiwa na watu ambao wanaitwa Ananax. Majitu, magiant. Kwa hiyo wakasema kwamba hapa kwetu imeshindikana, ila kuna magiant, na magiant yaliaminika wakati huo kwamba ni miungu iliyoshuka, sio wa kawaida. Akasema hawa tukiwapelekea Mungu huyu, wanamuweza. Haya, ikapelekwa huko nako ikawaje? Hebu soma bwana.
Basi wakalipeleka kwenye mji wa Gathi.
Ndio.
Lakini baada ya kulipeleka huko Gathi,
lilipotua tu Gathi,
Mwenyezi Mungu akauadhibu mji huo, akisababisha hofu kuu mjini, na akawapiga wanaume wa mji huo, vijana kwa wanawake, kwa kuwaletea majipu.
Hofu kuu mjini, Haya. Yaani ukifika tu Dodoma mjini pale pa Nyerere Square, unashikwa na woga, unarudi Michese. Bwana, mbona unaondoka? Sema yani hata mimi sielewi.
Ila tu nilivyokanyaga tu hapa, woga mkali umenishika. Alafu wakatandikwa, na yanayokimbia ni majiant.
Hivyo wakalipeleka sanduku hilo la Mungu kwenye mji wa Ekron.
Umeona na wenyewe wanahamisha, eh? Linahama tu, sema peleka Ekron. Ekron nako ukawaje?
Lakini sanduku hilo la Mungu lilipofika huko,
Naomba usikie hiyo. Lilipofika huko, sikiliza hiyo.
watu wa mji huo walipiga kelele,
Ay, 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 ay. Unasikia watu wanapiga hiyo, hey, hey, hey. Unaambia kwanza wamelileta. Ni nini? Sema hujui. Kuna sanduku huko likija tu watu wanakufa.
wametuletea sanduku la Mungu wa Israeli ili kutuua sisi na watu wetu.
Ndio.
Kisha wakatuma ujumbe na kukusanya wakuu wa Wafilisti na kuwaambia, lirudisheni sanduku la Mungu wa Israeli mahali pake,
Wakawaambia kila mahali kifika wanasema sasa rudisheni mahali pake. Angalia jinsi Mungu anavyopigana ye mwenyewe. Haleluya. Mwenyewe tu anashughulika, mwenyewe anashughulika. Hapo hakuna cha majeshi ya Israeli, hakuna cha nani, yeye mwenyewe tu anashughulika. Na anashughulika mji hadi mji. Ikawaje tena hapo?
ili lisituue sisi pamoja na watu wetu.
Ndio.
Walifanya hivyo kwa sababu kulikuwa na hofu kubwa katika mji mzima, kwa sababu Mungu alikuwa anawaadhibu vikali.
Yaani kumbe ilivyosogea tu karibu hata halijaingizwa, adhabu ikaanza. Hebu ishia hapo sasa. Unajua vita hii Mungu anapigana mwenyewe. Nataka wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, ambaye una ugonjwa umekukamata, upo kitandani, huna tumaini, umeomba majibu hayapo. Wewe ambaye una changamoto ambayo umekosa majibu yake, kama ni staili za kuomba zote umezitumia, kila ukifundishwa ukaambiwa kuna staili ya kulala kifudifudi ukaitumia na yeye yenyewe, ukaambiwa kuna nyingine unaamka saa 9 ya usiku unaangalia juu tu angani mara 7, umejaribu na yenyewe imegoma. Yaani umeambiwa staili zote, ukaambiwa kuna nyingine ya kufunga siku ngapi? 40. Ukafunga kufika tu siku ya 7 nguvu zikaisha, ukatundikiwa drip, ukasema na staili zote umezitumia zimekwama zote. Wewe ndiwe nayeongea na wewe leo. Mungu hasaidiwi katika vita yake, anapigana mwenyewe. Na kuna mambo ambayo yanakupata wewe usidhani kwamba ni wewe unayeshambuliwa. Miungu inapigana. Kama miungu inapigana, acha Mungu apambane mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akisema hivi, kama hujamuelewa usimfuate. Mpaka umuelewe ndipo umfuate. Maana kama utamfuata hujamuelewa, utaishia njiani kabisa. Si siku moja tu Yesu anafundisha watu akawaambia, msipo inywa damu yangu na kula nyama yangu hamna uzima wa milele. Jamaa akasema ujamaa wa ajabu. Wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Anasemaje sisi tule nyama yake na damu yake? Walipoanza kuondoka mmoja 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 mpaka wanaisha kabisa, akawageukia wanafunzi wakasema, na nyie mnaondoka? Akasema tuende wapi? Kwako kuna maji ya uzima. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia muulizeni Kefa, alikuwa hajamuelewa Yesu vizuri kabisa. Anashangaa mpaka Yesu anakufa, anazikwa. Kefa ikabidi awaite wanafunzi wenzake, akamwambia njoni hapa. Biashara imeshaharibika. Tulijua tunapata ufalme, huyu mzee amekubali mpaka amezikwa. Maana hata ile habari ya kwamba nitafufuka siku ya tatu haingii akilini. Unajua saa nyingine unaweza ukasema mimi napambana na vitu kwenye maisha, naona ni vigumu sana. Hakuna gumu jipya. Kila gumu unalopitia wenzako walishalipitia. Kama Mungu amekudisappoint na wenzako pia walikuwa disappointed hivyo hivyo. Wakasema tunaachana naye. Kefa anawauliza wenzake, wewe nani umesahau kuvua samaki? Akasema bado nakumbuka. Yohana, kupiga kasia wewe huwezi? Mzee bado mambo yako sawa sawa, turudi. Maana biashara imefanya nini? Imeharibika.
Huyu jamaa ametupotezea muda. Tulijua kwamba tunakamata ufalme, lakini tangu siku ile akamatwe pale na muona anachukuliwa. Ndio maana ni maongezi yangu mimi hayo. Ndio maana huenda hata Kefa mwenyewe alimkataa kabisa. Si mnakumbuka alimkana, simjui huyu. Sasa bwana, si ulikuwa unasema niache. Kana kwamba hata kusema hamjui alichonitendea. Ameniachisha kazi. Akaniambia nije tutavua watu. Hii biashara hailipi kabisa hii. Anarudi anavua kweli Kefa wa watu. Anavua, anavua. Yesu ameshafufuka, anawatokea. Na unakumbuka anawatokea hawakumtambua kwa haraka. Una habari aliyemtambua kwa haraka alikuwa ni Yohana peke yake. Wengine wote walikuwa hawajaelewa kwa sababu amekuja pale na mamlaka kubwa kama mzee wa heshima hivi. Maana anatumia neno hili, wanangu mna kitoweo. Wanangu mna chililo. Baadaye anaambia sasa shusheni. Wanashusha staili ile ile aliyomuitia kwa mara ya kwanza, kama mnaikumbuka vizuri ile. Anakuja kuitumia tena hapa, wanatoa samaki, anawatengenezea. Yohana ndiye anamwambia Kefa, ni Bwana. Soma Biblia inasema Kefa akaingia kwenye maji. Chubwi. Sasa wewe ni mtu mzima umeelewa kwa nini aliingia haraka sana. Sikiliza nikwambie uliyeko hapa. Mungu unapaswa kumuelewa ndipo umfuate. Kama hujamuelewa utachanganyikiwa. Usishangae kuna baadhi ya Wakristo wako ndani ya Ukristo lakini bado wamefunga hirizi kwenye viuno vyao. Hawajamuelewa huyu Mungu anayemfuata. Unajua kuna wengine wanamtumia Mungu kama kahirizi fulani kakika, yani ambako unafanya vitu vyako, yani unakaongoza hivi. Sijui unanielewa eh? Yani wanataka Mungu afanye vitu vyao kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo wanamfanya Mungu kama wa kumtumia hivi. Kuna saa Mungu anagoma na kuambia nimekusikiliza siku zote, ulipoomba kuhusu nyanya nilikusikia, nikakupa eka 5 ukavuna zote, kila kitu ulifanya nilikusikia. Sasa nataka sasa uelewe siendeshwi. Kuna saa anasema no. Bwana nilindie mahindi yangu, anakuambia no, yataenda tu. Swali, bado utaendelea kunikubali hivyo hivyo? Sikia ninapokwenda kumalizia sasa. Sanduku linarudishwa, wakarudisha na sadaka, wakarudisha na kila kitu. Walichukua majipu ya dhahabu, yani ni madhahabu makubwa walioyachukua. Wakachukua panya, wakatengeneza sanamu za panya za dhahabu, wanazirudisha, wanazipeleka Israeli. Sikia hii kusaidie. Ukivumilia na kumwamini Mungu wakati wote inalipa. Ukitaka ujue hili kamuulize Ayubu. Alirudishiwa zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kilichonitisha ni kwamba kuna saa wa Kristo, watoto wa Mungu, wanafikia kiwango cha kumzoea Mungu kama babu yao. Maana saa ilipofika sanduku linarudishwa, likafikishwa mipakani mwa Israeli. Biblia inasema likapokelewa, Waisraeli wakafurahia. Walipofurahia, watu 70 tena wakafa ndani ya Israeli kwa kosa la sanduku tu. Walikosea kitu gani? Walienda kulichungulia. Wabe bwana limekuja sasa, limekuja. Limekuja kujaja, sema huko jamaa wametandikwa. Sema lakini hawakufa, majipu tu. Sema mimi nasikia tu tukiambiwa kuna sanduku la Bwana, sanduku la Bwana. Ngoja nikafanya nini? Nikaliona. Unaenda tu unachungulia, ile ukichungulia tu unaondoka. Unaambiwa kuna mtu amechungulia amefanya nini? Amekufa. Sasa amna. Na mimi ngoja nikaone. Wanaenda kuzika. Biblia inasema wakafika watu 70. Wote wanaanguka mmoja baada ya mwingine, wanaanguka mmoja baada ya mwingine. Na hata hapa tulipo, mkasema tu picha ya Bikira Maria imeonekana kwenye mti huu hapa.
Kakazania hivyo. Huu mti kesho unaabudiwa. Utakuta watu wamejaa hapa. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Ndio maana waimbaji wakaimba anastahili, anastahili, anastahili. Wewe uliyekata tamaa kwa sababu Mungu hajakujibu kama ulivyokuwa unataka, ninakupa ushauri wa bure. Mtazame upya, ukimuelewa mfuate. Haleluya. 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 Unasema basi sasa umesema kwamba ikiwezekana ni kama sijamuelewa nimuache. Nenda kasome habari za Paulo utaelewa. Paulo alisema kabisa, akasema fulani na fulani hao tumewatolea shetani ili akawafundishe. Yaani kuna watu hawatamuelewa Mungu hadi wamuonje shetani akushughulikie huko vizuri sana, ndipo utasema bora nirudi kwa Mungu. Naomba usimame. Sikiliza wakati umesimama. Mimi sijui uko kwenye mazingira gani, sijui somo hili linakufikia uko katika hali gani, sijui unanitazama kwenye YouTube, mimi sijui. Lakini nataka kusema ni hiki: kama ulienda mbali na huyu Mungu, ila leo umemwelewa utendaji wake, na kushauri rudi. Huko nje hapafai, hapa kuna usalama. Hata kama hajatenda kama unavyotaka, atabaki kuwa Mungu. Wakati mwingine ameachilia utendeo unachotendewa ili awashambulie maadui, awaadhibu kwa staili yake. Mwache afanye kazi zake. Na watu naomba wapite hapa mbele. Kundi la kwanza ni wale ambao wanabatizwa kesho. Iwe umeandikwa jina, hujaandikwa, sogea hapa mbele. Kuna maombi maalum kwa ajili yako. Lakini unasema kesho nahitaji kubatizwa, naomba ufanye haraka, njoo haraka, njoo tu haraka uje hapa mbele. Sogea, sogea. Una nguvu, kesha ukaombe, na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ili aliondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Wachungaji wote mlioko hapa, ninawaomba mje hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum, na naomba ile box la maombi sasa liletwe hapa mbele. Box lije hapa mbele. Haya, hiki ambacho umekiandika humu ni ishara ya kile ambacho kiko moyoni mwako. Hakuna muujiza wowote ndani ya boksi hili, ila hizi karatasi ni ishara ya mioyo yetu. Na watumishi wa Mungu walioko hapa, Bwana amewapatia karama.
Na watakwenda kuomba, na wewe pale ulipo uombe. Maombi haya yakiunganishwa pamoja, Mungu wetu anajibu. Haleluya. Sasa niwaombe hawa ndugu zangu ambao wamekuja kwa ajili ya ubatizo waweze kutafuta sehemu ya kupiga magoti mahala fulani hivi hapo ambapo patakuwa ni salama kwao. Maana hapa unaweza ukaumia kutokana na ugumu uliopo. Kwa unaruhusiwa kushuka kule ukatafute sehemu ukapige magoti. Na watu wote mlioko huko unaweza ukapiga magoti mahala fulani. Wachungaji wawili wataomba maombi mafupi ambayo yanakwenda kugusa mahitaji yetu. Mzee wetu tunakuruhusu ukae hapo hapo ulipo. Wewe tunakuruhusu. Tafuta nafasi upige magoti.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa namna jinsi tulivyokuona kupitia mtumishi wako. Wakati fulani huenda tumetanga mbali na kuwa nje na utaratibu wako, lakini mtumishi wako leo umemtumia na tumeona jinsi ambavyo hatupaswi kutangatanga, bali tunapaswa kukuamini na kukutumikia na kukutumaini wewe Mungu wa mbinguni. Na hivyo watoto wako wakiwa wamepiga magoti na hata wengine wamejitoa kwa ubatizo na wengine wengi, kutano zima limeandika maombi na kuweka ndani ya box hili. Unajua kila hitaji la mmoja wetu, na hivyo tunakusihi, nenda kasome karatasi moja moja kupitia kila aina ya ombi na ujibu sawa sawa na mapenzi yako. Watumishi wa Mungu wakiwa wameweka mikono yao juu ya boksi hili, Yesu katende muujiza kwa kujibu maombi yaliyoandikwa katika karatasi hizo. Na wote tukaweke tumaini kwako Mungu wetu wa mbinguni. Asante, maana umesikia, utatenda sawa mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Pamoja na haya, Mungu wa mbinguni, tunakuja miguuni pako tukiwa tuna shida mbalimbali. Tumepiga magoti, wengine wamekaa, lakini mioyo yetu yote tunaielekeza kwako Baba, utusikie. Tuna hakika ya kwamba kwa kupitia kauli ulizotupatia kuongea kwa lugha yetu, unasikia kutoka mbinguni. Mungu wa mbinguni, tunakusihi kwa namna ya pekee, sikia vilio vya watakatifu wako, ili katika muonekano ulio mzuri wa majibu unapoturudishia, baraka zako zitamalaki pamoja nasi. Imani yetu ni kubwa ya kwamba tangu sasa umeyajibu. Tangu sasa umeyajibu. Asante Yesu, maana umetujibu, kwa jina la Yesu, amina.
Asante kwa kuyasikia maombi haya, ee Mungu wetu. Mikono hii iliyowekwa katika sanduku hili iwe ni mikono yako, ili ukajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Kila aliyefika katika mkutano huu asirudi kama alivyokuja. Aondoke akiwa amepona, aondoke akiwa amefunguliwa, aondoke akiwa amekuelewa, aondoke akiwa anakutumaini katika mazingira yote. Na wenzetu ambao wanatuangalia kwa njia ya YouTube kule walipo, waguse kama wanavyotugusa sisi. Mwisho wa yote, utukufu ni wako. Pokea sifa, maana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amina.